Bwana Yesu asifiwe. Ame, unajua hazitoshelezi. Ame hazitoshelezi. Ame hazitoshelezi. Bwana apewe sifa. Njoni tufanyeje jamani? Njoni tufanyeje? Njoni tufanyeje? Sasa waimba sifa kwa sababu nafundisha kuimba, ninaomba tutakuja kuimba hapa. Njoni tumfanyie nini Bwana? Kwa nini? Shangwe. Nini maana ya shangwe? Shangwe. Unajua mahali ambapo kuna sehemu, yani kuna kitu wamefurahia. Ukipita zile nyumba ambazo watu wana, kuna harusi. Yani vigeregere unasikia akijia ndani anachukua bakuli la maji anakuwa alafu anacheka yeah, yeah, yeah. Ni hisia ya furaha, si ndio? Shangwe ni hisia ya furaha, ya kuridhika ndani ya moyo wa muamini. Shangwe. Shangwe ni hisia ya furaha. Yaani hata anayekuwa anapita anauliza hapa kuna nini hapa? Maana sehemu yenye harusi watu hawakai kama msiba. Shangwe ni hisia ya nini? Ya silaha ndani ya moyo wa muamini au ndani ya yule aliyetendewa. Aliyetendewa jambo zuri huwa na hisia za furaha, hata unapomwangalia machoni, hata unapomwangalia mdomoni. Yaani kuna ishara ya furaha kwamba lakini fulani kuna kitu kimetendeka. Mbona kwako sioni, mbona kwako sioni? Bwana Yesu asifiwe. Anasema njoni tumwimbie Bwana, tena Bwana kwa herufi kubwa. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Mwamba. Mwamba ni mahali ambapo watu wakiwa ndani ya mwamba wanajua wako salama, na sisi tuko kwenye mwamba tunajua tuko salama. Tunamfanyia shangwe Yesu kwa sababu yeye ni mwamba wetu, ni wokovu wetu, ni nguvu yetu. Yaani pamoja na kwamba ninatoa maelekezo hapa, nasoma neno, kuna mwingine wala huwezi kuona kinywa chake kinatabasamu. Muulize, nani kakukwaza? Hauoni furaha yoyote ambacho Yesu amekutendea? Au furahi chochote ndani ya moyo wako? Mwambie shetani, kama kati ya vitu ambavyo hutakiwi kuniondolea ni furaha. Wafilipi 4:4 anasema furahini katika Bwana. Na tena anasema furahini. Furaha ni ya muhimu. Ninayo habari njema, hata kama umekuja hapo unaumwa, furaha ni ya muhimu. Pokea roho ya furaha. Pokea roho ya furaha. Pokea roho ya furaha. Pokea roho ya furaha. Kuna watu hawajanielewa hapa. Hebu mwambie jirani, jitahidi basi kufungua kinywa chako useme amen. Bwana asifiwe. Hata kama hujui mambo yataendaje kesho, pokea roho ya furaha. Furahi katika Bwana. Hata kama unaumwa, pokea roho ya furaha. Pokea roho ya uzima. Furahi katika Bwana. Na tena nasema furahini. Na tena furahini siku zote. Haleluya. Tumfanyie shangwe. Shangwe mwamba. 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 Mwamba wa wokovu wetu. Mwamba wa uzima wetu. Mwamba wa uponyaji wetu. Mwamba. Haleluya. Yesu ni mwamba. Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba.
Imba basi kama umefanya.
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Umekaa. Tena, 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 tena.
Mwamba, mwamba, mwamba.
Na kigeregere nikisikie.
Mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Yeah.
Mwamba, mwamba, mwamba. Mwamba, mwamba,
Na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi tena kwa Yesu. Mimi hata nyumbani nawaambiaga, ngoja niwaambie. Kuna vitu hata nyumbani nawaambiaga, jamani, unajua kati ya udhaifu ambao yani watu wakisha kula wakamaliza kula, ukasema hebu tumfanyie Mungu ibada. Hey, ndugu yangu, yani utaanza kugombana na familia. Yani wimbo wanaoimba kama wako ndani ya mtungi. Unakumbuka zile redio kabla speaker hazijaja zile kubwa? Yani unanunua redio zile za kabao alafu unaifunika na mtungi, unasikia bu, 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 bu. Sasa yani mtu hata anayepita njiani hajui kama kuna ibada, lakini penye ibada panahitaji furaha, panahitaji kelele, panahitaji shangwe, panahitaji nyimbo, panahitaji watu wasikie kuna kitu kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tumfanyie shangwe mwamba. Kwa hiyo nimesema shangwe ni hisia ya furaha, na ni hisia ya furaha ya kuridhika ndani ya moyo wa muamini. Shangwe ni uchangamfu wa moyo wa muamini wa hali ya juu kwa ajili ya Mungu wake. Yaani maanake unafurahia, kuna vitu unafurahia. Shangwe ni uchangamfu wa moyo wa hali ya juu ya muamini kwa ajili ya Mungu wake. Ninamfurahia Mungu. Mtu mmoja alikuwa anaeleza, nafikiri nadharia yake tunaweza tukaiamini wakati asema, unakuta mtu kanisani anacheka au anafurahi au mwingine anaomba analia. Akasema kuna anayeomba akiwaza mahali ambapo Mungu amemtoa, yale mambo ambayo Mungu amemtendea, yale mambo ambayo Mungu amemfanyia. Yaani kuna furaha ya kulia ndani ya macho yake, lakini asiyeona kwamba anakumbuka alikomtoa Mungu na alikomuweka. Kwa hiyo anapokuwa anaabudu analia, yako mambo mengi, lakini Roho Mtakatifu pia huwa anaingia ndani ya moyo wa mtu huyu kuanza kumuombea, kuanza kumuombea, kuanza kububujika. Kwa hiyo machozi ya muamini yana mambo mengi wakati anapokuwa anabubujika. Yako machozi ya furaha. Yeye unaweza ukashangaa mtu ana bubujiko la furaha kwa sababu Mungu amemtendea. Hebu furaha iwe sehemu ya maisha yako. Shangwe ionekane kwenye ibada. Shangwe na furaha zionekane kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijijengea tabia hii ya moyo wako kutouruhusu huzuni, yani unatoka nyumbani unamwambia shetani, pamoja na kwamba nina taarifa hii, nimeambiwa hiki, lakini sitaki kusikia, naenda nyumbani mwa Bwana kufurahia. Kwa nini mtunga Zaburi anaimba anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana? Na huwa tunaimba nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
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 Nyumbani kwa Baba.
Nyumbani kwa Baba.
Nyumbani kwa Baba. Kuna furaha, kuna uzima,
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
kuna amani. Piga Yesu makofi na vigeregere. Nyumbani mwa Baba kuna nini? Na kuna nini? Kuna furaha na amani. Ile mizigo yote uliyokuwa nayo umeibeba wiki nzima ya huzuni, ya kuugua, ya kujisikia vibaya, unapofika kwenye mlango wa kanisa unamwambia Yesu, beba wewe, ninaingia ndani ya nyumba yako ya ibada, nataka kububujika, mizigo yangu beba yote. Unamwachia Yesu hiyo mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wangapi walipanda treni miaka ya 93 kule? Wangapi walikuwa wanapanda treni miaka ya 93, 94, 95 huko? Amina anasema wangapi walikuwa waliwahi kupanda treni? Sasa ulikuwa unapanda treni, mimi nilikuwa nafanya biashara. Nimepanda sana treni ya Mwanza Dar es Salaam. Ulipokuwa unafika Tabora, Wanabadilisha behewa. Sasa wanapobadilisha mabehewa, yani ile treni inafanya shunting ya kubadilisha mabehewa. Kwa hiyo kuna wanaoishia Tabora na kuna wanao wa Kigoma wanakuja kupanda, mnaenda nao Dar es Salaam. Sasa wale wa Kigoma wale, unisamee kama mko hapo. Anaingia na mzigo wake kichwani, anasimama nao mpaka kwenye treni, anahangaika na mzigo wake. Treni inaenda, ujue uzuri treni ya ila kuna kipindi na yumba. Kwa hiyo unamkuta chini kuna nafasi, lakini mzigo wake amefanya nini? Ameubeba kichwani, wakati tayari ameshaingia kwenye chombo ambacho kimembeba. Kwa hiyo amebebwa, lakini amebeba. Hebu muulize mwenzako, bado umebeba matunguli yako? Bado umebeba mizigo yako? Bado umebeba stress zako? Ukishaingia kwenye chombo cha usafiri, mzigo unaweka pembeni. Unanielewa? Mzigo unafanyaje? Kwa hiyo mzigo wako ukishaingia kwenye chombo kinaitwa wokovu, unamwambia Bwana Yesu, huu mzigo beba wewe. Maana ulisema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo mizigo hii siitaki. Mimi nimekuja kukuabudu. Nataka uhuru wa kukuabudu. Nataka uhuru wa kukushangilia. Hata kama umeumizwa, fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la ibada iwe ni sehemu yako ya shangwe. Kwa hiyo ibada ni sherehe mbele za Mungu. Ibada ni nini? Ibada ni sherehe mbele za Mungu. Tunamuonyesha Mungu kuwa tunafurahia ukuu wake na matendo yake anayotutendea kila siku. Zaburi 95 mstari wa 3.
Hallelujah.
Zaburi 95 mstari wa 3, hilo andiko liko hapo.
Hallelujah.
Unajua ni siku nyime hilo andiko. Zaburi 95 mstari wa 3 anasema, kwa kuwa Bwana ni mkuu. Sema, kwa kuwa Bwana ni mkuu
Kwa kuwa Bwana ni mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Kwa kuwa Bwana ni mkuu.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu.
Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Kwa kuwa Bwana ni Mungu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Manake hakuna Mungu wowote au Mungu yeyote ambaye anapaswa kuabudiwa, na hakuna Mungu yoyote aliye mkuu juu ya Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo hata kama ni miungu ya baba yangu, ya babu yangu, ya bibi yako, ya shangazi yako, wewe unapoingia kwenye huo ukoo, Mungu huyu anapaswa awe mkuu kwenye hiyo miungu, kwenye hiyo mizimu, kwenye hizo mamlaka zote.
Amen. Amen.
Kwa tunapoimba, tunapomtukuza Mungu, Mungu ni mkuu juu ya miungu yote. Bwana asifiwe. Hebu kaa kidogo, nimevuviwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni nini? Mungu ni mkuu. Bado muda ni mzuri tu. Mungu ni mkuu. Sema Mungu ni mkuu. Ni mkuu juu ya magonjwa. Ni mkuu juu ya mapepo. Ni mkuu juu ya majini. Ni mkuu juu ya wachawi. Ni mkuu juu ya ushirikina. Ni mkuu juu ya wafalme wote. Ni mkuu juu ya wenye mamlaka. Mungu ni mkuu. Haleluya. Mungu ni nini? Ninaomba uone ukuu wake ndani ya moyo wako. Utaona ugonjwa unayeyuka. Utaona shida zinayeyuka. Utaona matatizo yanayeyuka. Mfanye awe mkuu juu ya nyumba yako. Mfanye awe mkuu juu ya ofisi yako. Mfanye awe mkuu juu ya mali zako. Mfanye awe mkuu juu ya ndoa yako. Mfanye awe mkuu juu ya ndugu wanaokubeza. Mungu ni mkuu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaimba, tunacheza, hakuna mkuu kama Bwana. Hakuna mkuu kama Mungu. Na ndiyo maana kwenye viti huwa tunasema tunaamka kwa sababu tunayemtukuza ni mkuu. Yaani wewe ukiimba umekaa, manake wewe ni bosi, Mungu yuko chini. Lakini kitendo cha kuheshimu, mimi nimehudhuria hata kwenye mikutano ya kiserikali. Anapokuwa anaingia mheshimiwa, hawezi akaingia, yani mko ukumbini anaingia mkuu wa mkoa, lazima wote mtasimama unapiga makofi. Anapoingia rais, lazima wote msimame. Tunaelewana? Je, Mungu?
Mungu? Sema Mungu ni mkuu. Sema Mungu ni mkuu. Sema juu Mungu ni mkuu. Juu ya farume zote, juu ya miungu yote, juu ya mataifa yote, juu ya mizimu yote. Hata kwenu kama kuna mizimu, ukifika nyumbani unaiambia hii mizimu iko chini yangu katika jina la Yesu. Mungu ni mkuu juu ya magonjwa nilionayo, juu ya shida nilizonazo, juu ya jaribu nilionalo. Mungu ni mkuu, mfanye awe mkuu, utauona ukuu wake. Alafu na yeye anapenda kutukuzwa. Unasikia eh? Anapenda nini? Yaani hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kutukuzwa kama hicho. Yaani unajua Paulo na Sila walipokuwa ndani ya gereza, yaani wao hawakuona wamefungwa, hawakuona kwamba wako chini ya mkuu wa gereza. Waliona kwamba bado wako chini kwenye mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo walipoingia kwenye lile gereza wakasema, pamoja na kwamba tumefungwa pingu, tumewekewa pingu mikononi, kilichoko hapa, nawaambia Sila, sasa kilichopo hapa, yani unajua walikuwa wamefungwa, ile Biblia inatuonyesha kwamba ile miguu ilikuwa imefungwa. Unajua kilichotokea? Wakaanza unastahili. Sasa mimi bahati mbaya sijui kuimba. Unastahili, yani na pingu za kuabudiwa, oh, kuabudiwa. Pingu zikaanza, miguu pingu zikafanya, wakasemaje sasa? Wakasimama. Unanielewa eh? Pingu zikafunguka kwa ajili ya sifa, kamba zikafunguka kwa ajili ya sifa, wakasahau shida walizonazo. Yule mkuu wa gereza akashangaa, gereza linafunguka, milango ya gereza inafunguka. Mkuu wa gereza akaanza kushangaa, akachukua pisto akataka kujiua. Paulo akasema, sikiliza, hatujaja hapa we ufe, hatujaja hapa fanya nini? Tumekuja uwe na uzima. Akamwambia wafungwa wote wako salama gerezani, huna haja ya kujiuzuru, ila mimi na mwenzangu tuliyefungwa tuko huru sasa. Mkuu wa gereza akao, hebu shangaa matendo ya Mungu. Mkuu wa gereza sasa, ili kama sifu mimi nifanyeje ili na mimi nipate kuokoka na nyumba yangu? Akasema, amini Yesu, wewe na nyumba yako utaokoka. Haleluya, haleluya! Mungu aliletwa na nini? Shida. Wewe unapopata shida, huwa unaona shida ndo kuu, yaani shida unaziona ndo mkuu, lakini ukiziona shida ni ndogo, ukaona majaribu unayopitia ni madogo, ukaona magonjwa unayopitia ni madogo, nataka kuambia utauona utukufu wa Bwana. Msifu Bwana hata kwenye shida, msifu Bwana hata kwenye magonjwa, msifu Bwana kwenye matatizo. Piga makofi na vigeregere. Haleluya! Mungu anapenda nini? Mungu anapenda nini? Mungu anapenda kusifiwa. Haleluya. Alafu namba mbili, tulikuwa ya kwanza. Namba mbili, Mungu anatutaka twende mbele zake kwa shukrani. Zaburi 92, 95:2. Anatutaka twende mbele zake kwa shukrani. Anasemaje? Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Tuje mbele zake na nini? Kwa shukrani. Ukiangalia Zaburi 100 mstari wa kwanza, hebu soma ile Zaburi 100 mstari wa kwanza. Ni 104 mstari wa kwanza, ni 100 ya kwanza. 104:1 nafikiri. Zaburi 100. Kumbe nina wasomaji hapa. Aise, Jumapili nakupa unahubiri wewe. Ni nani huyu? Sawa. Zaburi 100 soma. Asema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni, mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, muhimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka sifa. Mungu anataka umshukuru, lakini unaposoma angalia kwa nini.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Fanyeje? Mtumikieni nini? Ibada tunayokuwa tunaifanya ni utumishi. Hawa vijana hawa wanafanya utumishi. Na ndiyo maana makanisa ambayo watu wamejua maana wakamtolea Mungu kwa uaminifu. Hawa vijana kuna wengine ambao tungewakodia. Yaani unamweka unasema kijana acha kusumuka, kaa hapo ujifunze kupiga ngoma. Anakula madhabahuni. Wewe mpiga gitaa, wewe mpiga soro, kaa hapa utakula madhabahuni. Wewe mpiga kinanda, kaa hapa. Wewe sound engineer, kaa hapa. Halafu uje uone kama ibada itakuwa nzuri. Sasa wewe unamfanyia Bwana ibada lakini zaka utoi, sadaka utoi. Sasa unafikiri ibada inaenda? Tutaona huko chini. Mfanyeni Bwana nini? Mtumikieni. Utoaji ni utoaji nini? Ni utumishi. Utoaji ni utumishi. Uimbaji ni utumishi. Kuhubiri ni utumishi. Kuseti vyombo ni utumishi. Kupiga ngoma ni utumishi. Hivi ngoja niwaulize. Hivi mnajisikiaje Emma asingekuwepo hapa? Tobias asingekuwepo hapa? Huyu mpiga ngoma asingekuwepo hapa? Alafu na mhubiri hayupo leo. Hebu niambie ibada imekaaje? Kwanza kuna wengine akishasikia hivyo, mpiga vyombo hayupo, mpiga kinanda hayupo, leo sitaabudia pale, ngoja niende pale. Uongo kweli? Kwa hiyo sisi tu viungo. Hebu na wewe tuunge basi. Haleluya. Piga Yesu makofi na vigeregere. Kwa hiyo kuna mahali ambapo watu wamejua huduma ya madhabahuni, wakawa waaminifu katika yale ambayo Mungu anawabarikia, ni waaminifu kwenye sadaka zao, ni waaminifu kwenye zaka. Unajua, naomba nieleze. Ngoja nitafika huko. Mtumikieni Bwana kwa nini? Utumishi wowote, hata utoaji lazima uwe furaha. Tulikuwa kipengele cha ngapi? Cha pili, eh? Kwamba Mungu anatutaka tufanyeje? Tuje mbele zake kwa nini? Kwa shukrani. Kuja na shukrani mbele za Bwana, kwamba kuja na shukrani mbele za Bwana ni kitendo cha kiroho cha kumshukuru, cha kumtukuza, na kinaonyesha kutambua Mungu kama chanzo cha uhai. Wewe ni chanzo cha uhai. Angekuwepo ningeambia simama hapo we dada. Unajua ni chanzo cha nini? Ni chanzo cha nini? Cha uhai, ni chanzo cha uzima, ni chanzo cha baraka, ni chanzo cha uponyaji. Ndiyo maana Baba niko hapa, umenilinda usiku, nilikuwa siwezi, lakini wewe ndiyo chanzo cha kuwa hai, wewe ndiye chanzo cha kuwa salama, wewe ndiye chanzo cha uzima wangu. Unaanza kumwabudu Bwana, unaanza kumsifu Bwana, unaanza kumuinua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa mpaka hapa? Hebu niulize, chanzo cha uzima wako ni nini? Chanzo cha uhai wako ni nini? Pumzi unayoitumia ni nani anakupa? Hewa unayoivuta ni nani anakupa? Uzima ulionao nani anakupa? Ulinzi ulionao nani anakupa? Kuna watu wanalindwa hata ndani kutoka wanaogopa, lakini sisi hatuangalie kuna nani unatwanga, kwa sababu kuna ulinzi wa Bwana. Unajua naye kulinda wewe? Yaani ndugu zangu, tunapoelezea habari, ukianza kufikiria namna ambavyo Mungu anatuponya, namna ambavyo Mungu anatulinda, ndiyo maana unasema hapana, hata kama nimechoka siwezi kukaa nyumbani mwangu, ngoja niende kwenye nyumba ya ibada nikamshukuru Mungu pamoja na watakatifu, nikamwimbie Mungu. Halafu unatoka nyumbani umeiandaa hata sadaka yako, unasema Bwana, nitakushukuru kwa sadaka hii. Haleluya. Ukisema sadaka, pressure inaanza kugonga, sio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mungu anatutaka twende mbele zake kwa shukrani. Zaburi 95:2. Kuja na shukrani mbele za Bwana ni kitendo ni kitendo cha kiroho cha kumshukuru, kumtukuza, na kinaonyesha kutambua Mungu kama chanzo cha uhai wako, kama chanzo cha uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Muamini ni kama chanzo cha muamini na chanzo cha baraka, chanzo cha uhai, chanzo cha uzima, chanzo cha uponyaji, lakini chanzo cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na ushindi. Mungu ndiye chanzo cha baraka na ushindi.
Ushindi unaoshinda ulionao. Wale kwenye darasa letu sasa hivi nawafundisha maombi, kwamba tunapoomba kuna mambo mengi ambayo Mungu anatuponya nayo. Kuna maadui wa kiroho hatuwaoni, lakini tunapokuwa tunavunja roho zote zinazotenda kazi, roho za giza katika ulimwengu wa roho zinazoandama maisha yangu, zinazoandama familia yangu, zinazoandama ndugu zangu, zinazoandama kanisa, Mungu anaanza kupiga wote ambao wako kinyume na wewe. Unanielewa? Chanzo ni chanzo cha baraka zetu, ni chanzo cha ushindi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Chanzo cha nini? Chanzo cha ushindi wetu. Kwa hiyo kwenye shukrani tunasema shukrani hii inaenda zaidi. Yaani shukrani kwenye sehemu ya kumshukuru Mungu inaenda zaidi, inaenda zaidi, mbali zaidi ya kusema asante. Yaani kuna kumwambia Mungu asante. Yaani kuna kumwambia Mungu asante. Hivi ulishaona eh? Mtu amekutendea kitu unamwambia asante, lakini baadaye unaenda nyumbani unasema hapana, hapana, ngoja leo nimtembelee huyu mtu huyu. Ngoja leo nimtembelee huyu mtu huyu. Ngoja leo nimtembelee mtu huyu. Ngoja leo nimtembelee alichonifanyia Bwana. Ngoja nimtembelee huyu mtu hapa. Sasa sijui ni nani nimpe hapa. Wala asifiwe. Ah, bana nani amecheka bwana. Kwamba Bwana, aisee mtumishi wa Bwana. Asante sana kwa kweli ulichonitendea. Kwa kweli namuona Bwana. Aisee nashukuru sana. Aisee barikiwa Bwana. Sawa eh? Barikiwa sana. Haleluya. Ni zaidi ya asante. Kumshukuru Mungu ni zaidi ya maneno asante. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tunasema shukrani hii inahusika, jambo la kwanza liweke hapo, andika moja ya Kirumi. Shukrani hii inahusika moja, kumsifu kwa furaha ya moyo. Moja, kumsifu kwa furaha ya moyo. Si umeandika moja, si umeandika hiyo, wewe vyovyote andika utakavyoelewa. Lakini B yake au mbili yake, kumtii. Kumtii. Tatu yake, hii shukrani inahusisha kumtolea sadaka za thamani ili kumuonyesha heshima na uthamani wake katika yote anayokutendea. Nimesema namba moja kwenye shukrani hii inahusisha jambo la kwanza, kumsifu kwa furaha ya moyo. Jambo la pili, kumtii. Kumtii kutoka moyoni. Utii ni hiari. Utii ni kuonyesha kwamba nakubaliana kuwa chini yako, nakubali kufanya unayotaka. Ya tatu nimesema inahusisha kumtolea sadaka za thamani huyu aliyekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia maandiko haya. Zaburi ya 50 mstari wa 5. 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 Anasema hivi, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano. Neno agano ni patano. Waliofanya patano nami. Nina shuhuda mbili. Mtu wa kwanza ambaye alinishuhudia, huyu mtu alikuwa anasoma, yuko chuoni, anamtumikia Mungu. Katika kusoma kwake akakosa ada. Alipokosa ada akatengeneza fomu, akawa anaenda anaomba ada kila nyumba anayoona anaweza, Roho wa Mungu anavyomsukuma. Cha ajabu akaenda nyumba moja akakutana na mama moja. Alipogonga kwenye ile geti, yule mama akasema nikusaidie nini? Kuna walinzi pale. Akasema mama, mimi ni mwanafunzi ninasoma, niko chuo cha utumishi, namtumikia Mungu, nimekosa ada. Huwezi ukaamini, yule mama aliingia ndani ya nyumba akachukua shilingi 50,000. 50,000, unajua kipindi kile ilikuwa ada nyingi sana.
Kipindi cha nyuma akampa yule bwana kuamini. Alafu anasema hivi, hizi hela nilikuwa nimeziandaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akasema wewe Mungu ni wa ajabu sana, nilikuwa ninatamani mtu wa kuja ili nipate baraka. Akambariki hela 50,000. Yule bwana akaenda wapi? Akaenda chuoni. Anasema nikusanyieni wacha Mungu walioweka agano. Unajua, ngoja niwaambie, unapotaka Mungu akubariki kwenye swala la pesa, weka agano na Mungu. Weka agano la kumtolea, usiweke agano la kuzuia. Na ukijua ya kwamba na yeye ameweka agano, si tumeona kwenye Zaburi anasema yeye ni mwaminifu vizazi, kizazi hadi kizazi, ni mwaminifu. Onyesha tainua watu wa kutoa, wanaoona wakae na maisha yao na hela yao wakae nayo. Wewe mshirika anahama kanisa kwa sababu kuna utoaji, ana agano na Mungu. Mshirika anajisikia vibaya kwa sababu ameambiwa mchango. Hebu tusome tena maandiko, alafu ngoja nikuonyeshe Mungu niliambia muda mdogo sana, namaliza sasa hivi. Unajua upako umeendelea. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami. Kwa nini? Kwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Na nikupe ushuhuda mwingine kabla sijamaliza. Huyu mama nimemuona huyu anashuhudia kwenye mtandao. Mchungaji mmoja walikuwa na ninachokwambia imani yangu inapanda kwa njia hii. Mchungaji alikuwa na changizo kanisani. Wamejiwekea malengo ya kununua vyombo vya milioni 11. Madam nilikusha hiyo kilipo uliona. Wamejiwekea malengo ya kununua vyombo vya milioni 11. Sasa huyu mchungaji kanisa wakaweka malengo, si unajua wapendwa, wanaahidi hakuna wachotoa, wanaahidi hakuna wachotoa. Huyu mchungaji akaamua kwenda nyumba kwa nyumba. Naona aliamua kwenda kama Roho anavyomuongoza. Akaingia kwenye ile nyumba. Ile nyumba ina fence kabisa kabisa kabisa, ilikuwa ni kama ni jioni. Mlinzi akaitikia. Baadaye akamwambia unahitaji gani? Akasema nina shida huyu mwenye nyumba. Mlinzi akaenda akamuita mwenye nyumba. Anashuhudia mwenye nyumba. Akamuita. Alipomuita anasema, anasemaje? Alipomwambia ni mchungaji, akamwambia mchungaji, huyu mama ni wa dhehebu lingine, ni Mroma, ni Catholic, Mkatoliki. Akasema huyu mchungaji, kwa kuwa ni mchungaji ngoja niende nimuone. Mchungaji alipofika pale akamsalimia, wakasalimiana, akamwambia mtumishi, mama, mimi nina shida, tumeweka maadhimio ya kununua vyombo kanisani, lakini mpaka sasa yani tumekwama, hakuna chochote tulichonacho. Akasema mna maadhimio ya shilingi ngapi? Akamwambia tunataka milioni 11. Huyu mama akamwambia hivi, naomba uniombee. Niombee. Na anasema amekuwa anashirikisha na watumishi wengine kumwombea. Akasema kama Mungu akinifanikisha nitakupa hiyo milioni 11. Akasema ningelienda mimi pale. La, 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 la. Haleluya. Kama Mungu atanifanikisha hiyo milioni 11 nitakupa. Hebu niombee. Sasa baada ya kuomba, yule mama anasema hivi, Mungu akamfungulia milango, ile milioni 11 akamuita. Akamuita, akutaka kwenda kununua vyombo, akamuita. Sasa huyu mama anashuhudia baada ya kuwa ameitoa ile milioni 11 na vyombo vimenunuliwa kanisani. Anashuhudia, anasema mimi hili sio zebu langu, wala mimi sijawahi kusalia hapa, lakini kwa sababu ya Mungu na mimi nimemuona Mungu, nimesema hizi hela nikizizuia Mungu atanipiga, kwa sababu Mungu amekuwa ananisumbua. Akatoa hizo hela milioni 11. Hauoni mtu ana agano na Mungu? Hauoni mtu ana agano na Mungu? Naomba niwaambie, unaweza ukanyamaza wewe, lakini Mungu akafanya hapa bila wewe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe watu tunaomba Mungu, swala la maendeleo ya kanisa, endelea kuliombea. Endelea kuliombea. Endelea kuomba. Bwana apewe sifa. Sasa anasema hivi, mstari wa 6, na mbingu zatangaza haki yake. Unasikia? Na mbingu zatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Mungu ndiye aliye hakimu. Sikizeni enyi watu wangu, na mimi nitanena. Mimi nitashuhudia Israeli. Mimi ndimi Mungu, Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi ya Ya milima elfu. Najua ndege wote wa milimani na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Ulimwengu ni wa nani? Ni wa Mungu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mbele anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Nataka nisome hii Zaburi. Mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe uitangazaye sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukishirikiana na wazinzi. Umechukia kinywa chako, umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga ila. Umekaa na kusengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye hautengeneza mwenendo wake nitamuonyesha, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu, wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoeleza habari ya kumshukuru Mungu, habari ya kumtolea Mungu, ni tendo ambalo linahusisha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ni tendo linahusisha nini? Kwa hiyo manake anapoongea hapa ni kwamba Israeli walifikia sehemu walikuwa hawafanyi kiagano. Kumbuka aliweka agano nao, aliweka agano la kuwalinda, aliweka agano la kuwaponya, aliweka agano nao, yani manake patano nao. Kwa hiyo anafikia sehemu anapotaja, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano. Kuna wengine habari ya kutoa, kama unamuona, si unamwona kwenye Zaburi ya 50 analalamika, anasema mafahali ni ya kwangu, hayawani unaowaona ni wa kwangu, ndege wote unaoona angani ni wa kwangu. Kwa hiyo kwa maana yake anasema na vyote viujazavyo ulimwengu ni vya kwangu. Nataka nikuambie kuna watu wana hela, Mungu tukimuomba anaweza akawainua wakafanya mambo makubwa, watu wa Mungu. Yaani mimi imani yangu inaendelea kukua bila kuangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sehemu nyingine tumesema tuna washirika, hawa tulionao tunaweza tukafanya kitu, hawafanyi. Hawafanyi. Ila ujue ulichonacho ni cha Bwana. Mali ulizonazo ni za nani? Pesa ulionao ni ya nani? Nisomee Hagai 2:8. Anasemaje Mungu? Kwa sababu kila ambacho Mungu anasema Hagai 2:8. Ninasema na moyo wako. Unajua unaweza usiwe na vingi, lakini ndani yako ukawa na moyo wa ibada wa kutambua ukuu wa Mungu na shukrani ukamshukuru. Sema, soma Hagai 2:8. Usomee kwenye mic anayesoma. Haina beti.
Hagai 2:8 inasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali ya nani? Fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Unajua kwenye mkesha Ijumaa tuliomba Mungu kwamba tunaombea shirika kwa kuwa mali yako ni na dhahabu, wao wanatoa na dhahabu. Tulianza maombi Ijumaa. Na dhahabu ni mali ya nani? Yaani wewe kuja na dhahabu ukaweka kwenye choo, usiseme ni nyingi, ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Huwa nawatia moyo wanaofanya biashara ya dhahabu, usikubali kujiorganize na miungu eti unaweka connected na miungu kwamba upate hela. Dhahabu ni mali ya nani? Unasimama na hilo kama unafanya biashara ya dhahabu, unasema ni mali ya Bwana, sitamuunga mkono shetani. Kwamba mpaka uende uchanjwe, mpaka uende utengenezwe ndio utapata dhahabu. Dhahabu ni mali ya nani? Fedha ni mali ya nani? Tunapotoa tunatoa mali ya nani? Amejaa na vyote. Na chochote ambacho Mungu amesema ni mali yangu, nikawa nimewatolea mfano. Baba mmoja akafariki wa kizungu. Alipofariki yule baba alikuwa bilionea na hela. Akaandika usia yake. Akaandika, sijui alikuwa maisha za hapo, akaandika, akamwambia mke wake. Yaani ule usia unasomwa, ndugu zake wanasoma kwamba marehemu amesema pesa yote iliyo benki withdraw azikwe nayo. Huyu marehemu alikuwa na roho mbaya. Ni kisa cha kweli. Akasema pesa yangu yote, ni mzungu, pesa yangu yote withdraw nizikwe nayo. Yule mwanamke naye akachekecha, naye alikuwa msomi. Wakati iliposoma ile wosia, akawaambia ndugu jamaa na marafiki mliokaa mahali hapa, ninakubaliana na kauli ya marehemu. Mimi ninaandika cheki, marehemu atakwenda draw pesa zake kule. Kwa hiyo akaandika cheki, wakamkamatisha mkononi, utaenda draw pesa zako. Nani alikuwa mjanja? Pesa zikuinayo mtu, ni ndicho nataka kusema. Pesa ni ya Bwana, itabaki ifanye kazi ya nani? Mwambie mwenzako, pesa ulionayo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni mali ya nani? I say, ngoja nimalizie hapa tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la ibada, tunapofanya ibada, tunapomwazimisha Bwana, tunapomwimbia Bwana, tunapomtukuza Bwana, tunasema asante, tunaenda zaidi ya asante. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema asante Bwana Yesu. Kamata mfukoni.